Kuna kitu kinakera kwenye kutafuta maisha kama kuwa na mchumba anayekuchumbia zaidi ya miaka 7. Miaka 7 mtu anakuchumbia. Yaani mtoto anaanza darasa la kwanza, anaenda la 4, anafaulu, anaingia la 7, anapangiwa kwenda sekondari. Lakini mtu huyu bado yeye anakuchunguza tu. Ana mitihani gani anayokufanyia wewe ambao kila siku hauwezagi kufaulu? Unajua uchumba wa miaka 7 manake inafika kipindi anaanza kuona makovu ambayo hakutakiwa kuyaona kabla ya ndoa. Ndio pale upendo unaanza kupungua. Unajua kuoana ni utu uzima. Mimi ningekuwa nalinganisha ningesema ni elimu ya QT. QT maana yake ni shortcut, unapenya hapa mwaka mmoja umeshafanya mtihani umegraduate. Lakini huyo mchumba wako nakuhakikishia wewe sio wa kwanza. Mimi namlinganisha na Lisitas. Yaani alishakuwa na wengine, wewe anakukagua kitu gani ambacho waga kila leo hapatii majibu. Ndio maana nikisoma Biblia ninamwona mtu anaitwa Luti. Luti anaamua kujipeleka mwenyewe kwa Boazi. Anamwambia, Bwana Boazi, mimi najua ni kijakazi wako, lakini kwa namna yote ile funua nguo yako mimi niingie. Maana yake amejipeleka mwenyewe. Sasa ifike kipindi na wewe kuchumbiwa kwa muda mrefu ni kupotezeana muda. Unaweza ukawa unamsubiria mtu kwa muda mrefu, kumbe hana malengo na wewe. Muulize swali, utanioa hunioi? Atasema ndio nakuoa. Akikwambia ndio nakuoa, mwambie ndoa yetu mwezi wa 9, panga tarehe mwenyewe. Acha nikuongezee maarifa. Ukipata fedha, umevunja labda kikoba, chukua fedha, nenda kajinunulie shela ya harusi mwenyewe, jipimishe, ilete nyumbani. Mahali ukifika, hata kama unaishi naye, hata kama uko karibu naye, mwambie nimeshanunua shela ya harusi, ndoa yetu mwezi wa 9 haijabadilika. Ukipata hela nyingine, mnunulie na suti kabisa, mwambie na suti hii hapa ya harusi. Ukiona mwezi wa 9 umefika na bado haeleweki, kinachofuata ni kwamba andika bango kubwa sana, andika tunakodisha nguo za maharusi. Wakisha kuja watu pale watakodi, hela yako haitapotea. Kwa sababu unaweza ukawa na mawazo mazuri ya kujenga ndoa, lakini mwenzio anajenga mawazo namna gani atakuacha. Ni aheri sasa ijulikane moja, kama kuna ndoa au umeshikilia ndoana. Mambo gani haya ya kuchumbiana? Unachumbiwa mpaka mnaanza kufanana, mpaka mnajuana na tabia ambazo hazikutakiwa kujulikana. Mi uchumba wa hivyo siwezi bwana.